Ndo kanuni ya Mwenyezi Mungu. Wayabluukum bilkhairi washarri fitnatin. Allah ataendelea madamu mko duniani, ataendelea kukupeni mitihani tu ya mambo ya kheri na ya shari. Mambo ya kheri ni yale yanayopendeza kwenye nafsi zenu, kama kupewa mali, madaraka, akili nyingi, elimu na vitu vingine. Kheri na kila mtu anapenda hivyo. Kwa hiyo hukupendelewa kwa wewe kupewa, bado unabaki kwako mtihani. Ni jambo zuri la kheri unalipenda, lakini Allah anakujaribu kwa jambo hilo. Wa shari fitnatin, na mitihani ya shari. Mitihani ya shari ni mambo ambayo wewe huyapendi, mengi tu hupendi, lakini Allah anaweza akakufikishia hata kama hujaridhia. Umaskini, ufukara, maradhi, kufilisika na mambo mengine, anakufikishia mambo kama hayo, bado ni mtihani kwako, anaangalia. Kwa hiyo maadamu mtu yupo duniani yuhai, yeye ajielewe ni nani, ni mtahiniwa, na lolote katika masuala ya mtihani linaweza likamfika. Anaangaliwa reaction yake, atachukua hatua gani kwa lolote litakalomkabili. Kwa hiyo na hawa wao kumekuja kipindi cha raha na maisha mazuri, wakaishi duniani wana wa Israeli kama waheshimiwa, lakini mambo hugeuka, vikaja vipindi vigumu vya shida, wakaishi duniani kama watumwa. Yote haya ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Na pia tusisahau kwamba kama ni mtu mwema kakaa katika neema kwa muda mrefu, ikamtoka neema yake, Mwenyezi Mungu kaweka kanuni tunaielewa. Anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali iliyopo kwa watu wowote. Kama ni watu wa neema na raha, ataendelea kutunza neema yao kwa muda wote watakapokuwa ni wenye shukurani. Lakini wakibadilika baada ya kupewa, ndo wakawa watu wa fujo na jeuri, mabadiliko ya ndani ya nafsi zao yana create mabadiliko kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huweka mabadiliko ili awaadhibu, awape adhabu ndogo ndogo. Kwa hiyo kama ni makosa waliyafanya wenyewe, makosa yao yakapelekea kupata mabadiliko kama haya kutoka hali ya ustaarabu na heshima waliokuwa nayo, kama wakati walipojiimarisha vizuri sana kwenye nchi hii hii ya Misri, wakati wa Saidina Yusuf alayhi salam, kila mtu katika wenyeji wa Misri wakimpenda Myahudi yoyote, wakasema hawa ndo wakombozi wetu waliotuletea ustaarabu na heshima. Misri iling'ara kwa Yusuf alayhi salam, mbegu moja tu ya Kiyahudi aliyeingia pale na akauzwa kama mtumwa. Historia yake tunaielewa kama ilivyo katika sura Yusuf. Hii ndo mara ya kwanza kwa watu hawa kuingia katika ardhi ya Misri. Walipendwa sana hata kuliko watawala wa wakati huo wazalendo wa Misri. Yusuf kaja kuibadilisha ile nchi ikawa ni nchi ya ustaarabu, uadilifu wa hali ya juu, wakapendana watu wake, ikang'ara kwa sababu ya fadhila ya dini. Lakini baba zao hawa walipoondoka, hawa wana wa Israeli, kizazi kilichokuja kikaanza sasa kulewa madaraka, wakaanza kubadilika, wakawageukia wenyeji wao, wakaanza sasa kumiliki madaraka, wakachukua hatamu za uchumi, wakakosea adabu kwenye dini, wakaanza sasa yale ya haki kuyabadilisha na ya haramu au ya batili kuyaimarisha. Mwenyezi Mungu akawabadilishia na wao sasa heshima waliokuwa nayo ikageuka kuwa ni chuki kwa wenyeji wa nchi ile, wakachukia watu wote, na ni watu wengi, lile nchi kubwa, wao wachache. Basi na wao wakafanya harakati zao za ukombozi mpaka wakashika madaraka wenyewe, ikawa sasa ni kuwachukia kwa pale walipotufikisha hawa si watu. Wakaja wakasadifu kupata mtawala mmoja mbabe naye, maana Firauni kwa nchi ya Misri ni cheo tu, ni jina analopewa mtu aliye na cheo cha juu. Kama sisi watu wa kisiku hizi, mtu mwenye cheo cha juu tunamwita rais, lakini wengine siku hizi hizi wanamwita mwenye cheo cha juu ni waziri mkuu, wengine wanamwita kansela. Alimradi jina Firaun kwa nchi ya Misri ilikuwa ni mtawala wao yule mwenye cheo cha juu. Kwa hiyo mafaraini walipita wengi mno. Katokea Firauni mmoja huko baada ya Yusuf, akaanza mabadiliko haya ya kuimarisha na kuitendea kazi chuki iliyo katika nyoyo za wenyeji wa Misri, wakawachukia sana wana wa Israeli, na ndo mpaka wakawafikisha katika hali ya utumwa.
Wao walikosea, walibadilisha yaliyomo katika nafsi zao, na Allah naye kama kanuni yake ilivyo akabadilisha hali yao vile vile. Kwa hiyo Allah alikuwa na wao pia anawatia kwenye mtihani. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu na fujo unatokeza juu juu ukaonekanwa kuanzia nchi kavu mpaka baharini. Lakini uharibifu na fujo au ufisadi kwa jina moja safi huwa unasababishwa na machumo ya mikono ya watu wenyewe. Kwa aliyoyapanga Mungu, dunia haiharibiki wala haifisidiki, lakini watu wenyewe kwa machumo ya mikono yao ndo wanaosababisha ufisadi ukatokeza. Kama watu wanachukiana, ujambazi ukakithiri, hili si kosa la Mungu. Mungu kaleta dini ya ustaarabu, akamuonyesha mwanadamu kila mmoja heshima ya mwanadamu mwenzake. Hata maisha ya porini, simba na simba hawawindani, hawadhuriani, wanaishi kama familia, kama ndugu. Heshima yao iko pale pale. Kama kuna zoni zao za utawala, kila mmoja anamheshimu mwenzake. Kama wana maisha yao ya kifamilia, kila mmoja anaheshimu familia ya mwenzake. Lakini simba kama simba hawezi kuvunja heshima ya mwenzake. Wanyama nao wanajua. Lakini binadamu na binadamu mwenzake anaweza akamuibia mkono akauze yeye apate mali. Anachukua mkono wa binadamu mwenzake aliye hai, hata akifa basi yeye akauze awe tajiri. Binadamu kama ni utaifa, watakuwa ni watu wa nchi moja, wani watu wa nchi moja wanafanyiana hivyo, kesi za maalbino na nini. Kama ni ujambazi, watu wa nchi moja, anaingia kwenye duka la mwenzia au anapiga mwenzake mwenye gari, ampokonye gari lake. Ubinadamu unakuwa haupo, watu wakikosa dini. Kwa hiyo si kosa la Mungu hili, haya ni makosa yanayozaliwa na mikono ya watu wenyewe. Ufisadi ukikithiri huwa ni bima kasabat aidi nas, ni mambo au matatizo yaliyosababishwa, yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe. Sasa ufisadi huu ukija juu na Mwenyezi Mungu akauachia uwepo uathiri watu, Mwenyezi Mungu anasema anauacha purposely, makusudi, liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe hawa watu walioweka mianya mpaka ufisadi ukakua. Atawaonjesha watu baadhi ya makosa walioyafanya, walaallahum yarjiun. Na sababu nyingine ni kwamba wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wakirudi wakajirekebisha, Allah na yeye atawarekebishia. Kwa hiyo kama walikuwa wako kwenye fujo, wataendelea kubaki kwenye fujo hivyo hivyo mpaka wakiri sisi tunaye Mola wetu ndo peke yake anaweza kutuondolea matatizo yetu. Wakarudi kwake, atawaondolea matatizo, awarekebishie. Min baadi khaufin amna, baada ya hofu atawaletea amani. Kwa hiyo kama watu wana neema pahala, Mwenyezi Mungu ataihifadhi ile neema yao kwa sababu ya wema wao na utumishi wao mzuri, wataendelea kubaki hivyo mpaka siku ya mwisho. Na kama watu wako kwenye shida, wataendelea kubaki na shida yao hivyo hivyo na watakuwa nayo mpaka siku ya mwisho. Solution ya lolote katika mawili haya ni mabadiliko ya ndani ya nafsi za watu wenyewe. Kama wana shida na wakakiri hii ni shida, warekebishe nafsi zao, wapatane na Mola wao. Ni Mola wao peke yake ndo anayeweza akawaondolea haya. Ndo mfano mzuri kwa wana wa Israeli. Walikaa katika idhilali ya kuchinjiwa watoto kwa muda mrefu. Ili wasalimike, waliletewa mtu wa kuzitakasa nafsi zao, aondoshe yale mabaya yaliyomo kwenye nyoyo zao. Wakishabadilika, basi hali itachenji. Na naam, mafanikio ya huyo mjumbe waliotumiwa yalipoonekana yako katika hali nzuri, Mwenyezi Mungu alileta mabadiliko mwenyewe. Wana wa Israeli Misri walikuwa wachache kwa idadi, wanahesabika, na wenyeji ni wengi na nchi lao kubwa mno. Kwa vita wasingeweza kufanya mapinduzi pale. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyoona sasa upo wakati wa kuwapa mabadiliko. Mwenyewe kafanya mabadiliko na akasema, ninataka niwabadilishie wale waliodhoofishwa katika ardhi, niwamilikishe mashariki na magharibi ya nchi hii. Sijui kama mnafahamu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ilikuwa ni jaribio tu, mtihani kwao wana wa Israeli. Wa fi dhalikum balaun min rabbikum azim, kwa kosa lenu na fujo mliofanya, wanaosemeshwa hata kama sio wao, lakini wazee wao ndo walianza na wao wanaendeleza.
Nyie mnaenzi vilivyofanywa na wao wazee wenu wa karibu hapa, nasema tutawaenzi, tutawaenzi. Mnawaenzi kwa kuyaimarisha mabaya waliokuandalieni, hata jema la Mungu likaja hamlikubali. Mtaendelea kubaki kwenye shida hivyo hivyo mpaka mtakaporekebisha yaliyomo kwenye nafsi zenu. Iwe Allah karidhika na yaliyomo kwenye nafsi zenu, yeye ndo anaye uwezo wa kukuleteni mabadiliko na sio nyie wenyewe. Kwa hiyo kama mnayamudu, basi gugumieni hivyo hivyo, stahamilieni hivyo hivyo shida zenu, mwaka mpaka mwaka, miaka 10 mpaka miaka 10. Nike ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaye uwezo wa kuwasarifu waja wake akaleta mabadiliko. Kwa hiyo kauli ya kusemwa wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azimun sio kauli ya udikteta au ya udhalimu, kwamba Mwenyezi Mungu anaona sisi waja wake kwa muda mwingi tumemwabudu, watu hawa wanatutesa, na yeye anaona, anaangalia tu. Bado ilikuwa yuko katika kutekeleza maazimio yake, naye mtihani wake huo kwenu, anakuangalieni mtachukua hatua gani. Hatua mwafaka ilipochukuliwa, basi mabadiliko yalitokea. Washirikina wa Maka nao, historia ya mji wao wa Maka ilikuwa ni mji wa kheri. Muasisi wa ule mji ni mtu mwema, na aliuandaa katika mazingira ya tauhidi, akajenga na nyumba ile tukufu ya kwanza kabisa duniani kujengwa kwa ajili ya kukusudiwa kiibada na watu wote. Lakini napo baada ya muda kupita, hata ile asili mizizi pia ikapotea, achilia mbali shina, mizizi pia ya tauhidi ikapotea. Watu wa mji mtukufu ulioanzishwa na mtu mtukufu wakafikia kuwa na itikadi ya kuabudu masanamu, hawafahamu habari ya kufufuliwa wala Mungu wa kweli, kwamba hivi ndivyo miji inavyokuwa. Na wao walipotakiwa wabadilike, Mwenyezi Mungu akawaletea mkombozi vile vile, akawaletea mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Mwenyezi Mungu